Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi haqa hamdihi wassalatuhu wasalamuhu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu na masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakumbushana tafsiri za ndoto za paka mweupe kwa mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa, mwanamke aliyefunga ndoa akimuota paka mweupe usingizini ni ishara ya kitu gani? Kwa hivyo leo tutakumbushana, lakini nikuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu zanguni watazamaji, wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu wanasema mwanamke aliyeolewa akiwaota paka weupe wadogo usingizini, paka weupe wadogo usingizini, wanasema wanawachuoni hiyo ni ramzan lilhamli waraghbati fil injabi. Wanasema hiyo ni alama ya kubeba ujauzito. Maana yake mwanamke huyu insha Allahu taala atabeba ujauzito. Wa raghbatun fil injabi, na hiyo ni ishara ya kwamba mwanamke huyu anapenda uzazi, yani anapenda kuzaa, anapenda watoto. Kwa hivyo hiyo ni ndoto ya kwanza. Naam, lakini ndoto ya pili wanasema wanawachuoni, mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe, mwanamke aliyomo ndani ya ndoa akimuota paka mweupe, wanasema hiyo ni dalili ala zauji lini tibai, ni dalili ya mume mwenye ulaini wa tabia. Mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe, maana yake mumewe ni mtu mwenye tabia laini, mumewe ni mpole, mumewe si mkorofi, labda amkorofishe yeye. Naam, lakini wanaendelea kusema wanawachuoni, ndoto ya tatu wanasema mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe ameingia ndani. Mwanamke aliyomo ndani ya ndoa akimuota paka mweupe ameingia ndani, wanasema fahadha yadullu ala ziyaratin ahadi sadiqati alazizati laha. Wanasema hii ni dalili ya kutembelewa na mmoja wa mashoga zake vipenzi. Yani mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe ameingia ndani, wanasema fahadha yadullu ala ziyarati ahadi sadiqati alazizati laha. Hii ni ishara ama ni alama ama ni dalili ya kutembelewa na mmoja kati ya mashoga zake vipenzi. Naam, lakini wanaendelea wanasema wanawachuoni, mwanamke aliyeolewa akiota kang'atwa na paka mweupe usingizini, mwanamke aliyeolewa akiota kang'atwa na paka mweupe usingizini, wanasema yadullu ala simaiha at-tawbikhi wal kalami alqasi bihaqiha min zawjiha. Wanasema hiyo ni dalili ya kusikia maneno mabaya ambayo yani atakaripiwa sana na mume wake, na atasikia maneno mabaya bihakiha, kwa haki yake, min zawjiha, yani ataambiwa maneno machafu na mume wake, ataambiwa maneno ambayo si haki yake kuambiwa na mume wake. Hiyo ni mwanamke aliyeolewa akiota kang'atwa na paka mweupe usingizini. Hiyo ni alama ama ni ishara ya kwamba atasikia makaripio kutoka kwa mume wake na maneno ambayo yatakuwa ni mabaya kwa upande wake. Naam, lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe, lakini paka huyu ni muovu, paka huyu si mwema, paka huyu ni mshari, wanasema yadullu ala shari yusibuha min aqrabi nnasi laha. Hiyo ni dalili ya kwamba atafikwa na shari, atasibiwa na shari kutoka kwa mtu wake wa karibu. Mwanamke aliyeolewa akimuota paka mweupe, lakini paka huyu si mwema, ni muovu, wanasema yadullu ala shari, hiyo ni dalili ya shari, yusibuha min aqrabi nnasi laha, itamsibu kutoka kwa mtu wake wa karibu. Kwa hivyo mwanamke akiota ndoto kama hiyo, akiamka amuombe Allah amkinge na shari za watu wake wa karibu. Naam, lakini ndoto ya mwisho kwa leo, wanawachuoni wanasema mwanamke aliyeolewa akimuota paka ana njaa, paka ana njaa sana usingizini, Wanasema wanawachuoni ndoto kama hiyo kwa mwanamke aliyeolewa, wanasema hiyo ni bishara ya kheri na inaashiria, yani wanasema bushra khairin wa muashiran ala imkaniyati alhamli. Hiyo ni bishara ya kheri na inaashiria uwezekano wa mwanamke huyu aliyeolewa kupata ujauzito fil mustakbalil qaribi, sio muda mrefu, sio muda mrefu mwanamke huyu atapata ujauzito kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya tafsiri za ndoto za paka mweupe kwa mwanamke aliyeolewa. Wallahu taala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Usikose kufuatilia mada zetu au mwendelezo wa mada hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.